Yanga ni mchecheto. Yanga hii bana, maamuzi ya waamuzi ndio yanawabeba. Yanga hii kwenye ubingwa sasa hivi ni kama inachechemea. Unawaambia nini Juma Mwambo?
Kujiambia washajiambia mwenyewe. Wao wanavyoongea usoni wanaikataa, lakini akina Masatu akikaa chumbani hao na wakiwa vibaya mno.
Wanaikubali kwamba Yanga iko vizuri.
Vibaya mno. Masatu ananipigiaga simu ananiambia baadhi ya wachezaji, bwana Juma, tuache nani matani. Lakini mmoja ambaye huyu Max huyu, si umemsikia anamtaka Pacome? Au hujawasikia? Anakwambia huyu Max huyu rafiki yangu achana naye. Hawa hapa. Umeona bwana? Leo hii wanamtaka Pacome. Pacome bro, labda
Wanamtaka au kuna watu wanahusisha story na Simba?
si hawa hawa.
Kwamba Simba ndo wanahusisha story.
Labda GSM aondoke ndo mtamchukua Pacome.
Lakini tetesi kama ambavyo wewe umeziona, kama wewe ambavyo umeziona na mimi nimeziona kwamba Mwamba anataka dau liongezeke.
Kwa sababu sisi asili yetu ataongezewa, no problem. Hiyo 35 mmoja anachukua 47, no problem.
Kwa hiyo 35 mnafika.
Si tajiri yupo. Kama kuna mtu anachukua 47 pale. Si nilikwambia hizo hesabu? Aziz Ki anachukua 47, ukipiga mara miezi 12 milioni 500 na kitu, yani B nusu B anachukua mtu mmoja. Sio matumizi mabaya, ofa anayoitoa.
Goli moja unampaje?
Matumizi mabaya Mo anaweza kuitoa. Sio bilionea.
Kuna mtu katoka analipa milioni 52.
Nani?
Nani wewe mtusaidie?
Nani?
Miquissone katoka hapa analipa mshahara wa milioni 52.
Yale mazungumzo ya mdomoni tu.
Bana, mimi maana kuja kukaa kwa Juma na Solo kuna kitu kimoja.
Mimi kuja mwishoni.
Watu wote wa Yanga Station wamuombe msamaha Dosa
Yaani mimi namaliza alafu mambo yako.
kuhusu no. Kuhusu Mavambo na Solo Debora na Solo na Chembela wamemwambia ambao kumfuta wanachama hapa.
Deborah.
Maneno hayo kayazungumza Haji Manara juzi, anasema Injinia Hersi atakuwa hajatutendea haki msimu kama utaisha bila kumleta Mavambo Simba.
Manara kama
Sasa na Manara naye mfukuze ama muombe msamaha Dosa. Katika hili watu wa stesheni wamuombe msamaha Dosa. Dosa ni mtu wa mpira anajua.
unajua nikwambie kitu kimoja.
Kama Haji Sunday Manara ni mwanachama lakini ni mtu ambaye yupo karibu zaidi na uongozi, ni barozi wa GSM.
Kama ngoja mwanachama.
Amemuona Deborah Fernandez Mavambo. Wewe Juma nani upinge?
Kwanza Masatu amenisikitisha sana. Katoka kule spidi nikajua anakuja kuzungumza football.
Dosa njoo kaa hapo na ujumbe wako, njoo.
Alafu amenikata mazungumzo yangu muhimu.
Njoo.
Umenielewa bwana? Umekuja kwa nani? Nyinyi msiwapigishe shoti watu wa Yanga. Watu wa Yanga tuna miko yetu, tuna regulation zetu, tuna discipline zetu. Tumegawanyika kwenye nyanja zote. Si umeelewa? Administration, registration kuna watu wake. Yaani kila idara ina watu wake. Sasa wewe huwezi ukamconvince mtu fulani aingilie idara fulani. Yanga tuko hivyo. Unajua hawa ndio maana 7 anaitwa wauni.
Ni sawa.
Sio mnanielewa? Afisa habari Yanga ni nani?
Alika.
Watu wa technician ni nani?
Wapo kwa kina Gamondi na wenzako.
Si unaona kwamba kila sehemu ina watu wake na idara imetimia, ni package ambayo imetimia. Sasa anachokifanya huyu, ngoja, anachokifanya huyu ni kuchukua rai ya mtu fulani tena kwa lazima kuipeleka kwa watu. Sisi tuna wataalamu brother.
Bana.
Arisi wakati anawasajili kina Mayele kipindi kile sio alikuwa anamtukana hawa. Leo hii matunda ametupa, umeona bwana, kwa sababu Arisi hawezi kufanya decision kwa makosa.
Maana yangu Juma,
Ngoja nimalize.
Juma, maana yangu ni kwamba nakuepesha.
Sijamaliza.
Na kwa upande sasa nilimuuliza. Nimesema Dosa aombe msamaha Chembela na Solo Juma wamuombe msamaha Dosa.
Kuna watu wake. Kafanya nini?
Dosa kasema anatamani injinia anakosa usingizi kwa sababu Ferdinand nani?
Mavambo.
Anastahili kucheza?
Sasa hapo
Ndio anaonekana kiungo bora Tanzania kuliko kiungo yoyote.
ngoja.
Haji Manara kazungumza, kwa nini Dosa anamuona ni msaliti?
Ngoja, naomba nijibu, tulia.
Haji, kwa nini?
Unaposema engineer anakosa usingizi kwa sababu ya Fernandez, wakati siku nne nyuma kuna kituo cha radio au cha TV kilimhoji. Nafikiri ni Clouds, eh? Aliulizwa swali hilo, engineer Hersi aliulizwa swali kama hilo kwamba Simba hii inaweza ikakosea usingizi. Unakumbuka alijibu vipi? Tena kwa dharau sana alijibu, akasema Yanga hii yenye Diarra, Yanga hii yenye Aziz Ki, yani ndio akosa usingizi. Kwa hiyo hili swali mwenyewe alishajibu, alafu unakujaje leo hii unamjibia kitu ambacho yeye alishakijibu, alafu unajibu tofauti?
Hoja yangu sio hiyo.
Huyu ana akili kweli?
Hoja yangu sio hiyo Juma.
Yaani mwenyewe ashasema Simba hii, yani Simba hii mimi yenye Aziz Ki, umeona bwana, yenye Diarra nikose usingizi, alafu unakuja kusema siku anapata usingizi, utakuwa una akili?
Ameanza Haji kama alivyozungumza kuwa akamsifia Deborah Fernandez Mavambo.
Ally Kamwe
Kusifia sio dhambi. Kusifia sio, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kosa la Dosa linatoka wapi?
Ndio maana nimekuambia hivi una
Kosa la Dosa linatoka wapi kwa Chembela na Nasoro na Juma?
kumuongelea mtu kitu ambacho yeye hajakiongea. Swali la kukosa usingizi engineer alishalijibu.
Dosa kasema hakuna kiungo bora Tanzania kama,
Sio umeelewa bwana. Maoni yake.
Mambo.
lakini amemfukuza uongozi hapa, kafanya kosa. Leo Haji Manara kazungumza na singimiza Dosa. Je, Chembela anamfanyaje? Na Nasoro anasemaje? Na Juma anasemaje kwa Haji Manara? Yeye ndo akasema Dosa.
Nafikiri unanielewa mimi ninachokisema na wewe unamuelewa.
Sawa, Juma, twende taratibu.
Nimekuambia wewe ngoja
Sio watu wa mpira bana.
Nipe nafasi.
Wewe uongee kitu alafu mtu akaja kuongelea opposite. Utakubali?
Kwamba
Yaani wewe umekiongea kitu au umeulizwa kitu ukakijibu, alafu kuna mtu anauliza swali kama hilo akakuongelea tofauti, utakubali?
hauwezi kukubali.
Ndio kilichopo. Engineer ashasema Yanga hii yenye Aziz Ki, yenye Diarra ni kosa usingizi. Alafu wewe unakuja kwa sababu ya Fernandez useme eti anakosa usingizi. Ndio kosa ambalo ni nani?
Masatu kazungumza, ngoja.
Amfuate mwenyewe, amfuate mwenyewe.
Uko hivi. Hii Yanga inayoitaja inashinda kwa ajili ya familia referee, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya mahusiano timu.
Unaona unaona
Ndio Yanga sasa hivi anasema engineer. Lakini watu wamesema, Dosa kasema kiungo bora na mwenye uwezo kuisaidia Yanga ni Ferdinand Mababo.
si maoni yake, kwani maoni yamekataliwa?
Leo kafukuzwa. Mimi ninachokasirika ni hivi.
Wewe unakubali Mavambo aondoke Simba?
Kwani wewe unaumia mtu wa Yanga?
Nani?
Wewe unakubali Mavambo aondoke?
Nakubali ni mchezaji bora kabisa barani Afrika, anacheza Simba Sports Club, ni mchezaji wa kipekee katika viungo.
Barani Afrika.
Dosa jicho lake liliona kwamba huyu ni mchezaji mzuri, akatoa maoni yake. Lakini cha ajabu Chembela na Soro na Juma wamemfukuza. Leo maneno hayo yamerudiwa na Haji Manara kwamba halisi kama hajamleta Mavambo Yanga atakuwa hajatutendea haki wana Yanga. Je, kosa la Dosa hapa liko wapi?
Kwa hiyo
Ndio hoja yangu ya msingi.
Wewe umepewa hela ni kuja kuzungumzia. Mbona unaongea mpaka mate rafiki yangu?
Ingia kwenye
Narudia tena mara ya mwisho, wewe Jafet, narudia tena mara ya mwisho.
Japo Dosa watu wa mpira hao wanataka heshima maoni ya mtu, wanataka maoni yao wenyewe.
Maoni ya mtu haikataliwi. Rai ya mtu haikataliwi. Kumsemea mtu ndio ambacho nimezungumza mimi hapa.
wanachokiuliza mzee Masatu, Haji Sunday Manara amezungumza kama mwanachama kama ambavyo wenyewe anazungumza au amezungumza kama nani?
Labda sielewi hiki kichwa.
Haji Manara na Dosa wote ni wanachama wa Yanga, wote wanazungumza kwa manufaa ya Yanga. Inakuwaje baadhi ya viongozi katika session wafukuza watu wafukuza wenzao kwenye nafasi zao kwa sababu ya kuzungumza, kwa sababu ya kuizungumzia wachezaji wa Simba?
Huyo mmoja anakupa
Ina maana wote wanaokosoa wachezaji wa Simba wana makosa, ina maana wao wanatumika katika Yanga.
huyo mmoja anakupa.
Kwa sababu kama mtu mmoja akisema jambo hilo inaonekana mbaya, je, Haji wanampa hukumu gani wakina Chembela na nani na Soro na Juma wanampa hukumu gani?
Haya, tulia basi, umemaliza. Huyo anayemsema, unajua wanasema amini amini aminiki eh? Kashafanya mambo ambayo sasa hizi ndio maana kuta askari yake watu wamemmetua wamemweka pembeni kabisa. Sijui umeelewa.
Msaliti.
Yanga wako very blind brother, ndio nakwambia wewe utajua mwenyewe.
Sasa huyo ni Haji au
Ataelewa. Ataelewa. Nimemtaja nani? Amini amini afanyaje? Aaminiki. Nimemwambia hivi Yanga brother imetimia. Ushauri na rai hatukatai. Umeona, lakini nategemea unashauri kitu gani? Huwezi kuwapangia watu kazi. Sijui umeelewa? Huwezi kuwapangia watu kufanyaje kazi. Yanga imetimia. Hata unakuja hapa na hoja za kuwataja watu kwenye media, rafiki yangu unatokea wapi? Alafu na wewe unampa platform rafiki yangu unataja watu hapa.
Yaani si unaona alivyokuja, mimi ningemnyanyua.
Mimi nimejua unazungumzia football, mimi naongea football kaja kuniingilia hapa rafiki yangu. Au kalipwa?
Hamna Haji nani bwana Haji?
Unatutaja aje wakati aje shekwa pembeni?
Haji alikuwa nani?
Haya na Solo, hem niambie wewe.
Kwanza kuna kitu kimoja. Kwanza
Alijibu, ukiuliza kichwa mtu wa Simba anasema kwenye timu yake bana kinauma, anasema kinauma. Kwa hiyo watu wa Simba kuikosoa timu yao ni lazi. Ni kwamba ni sawa sawa kwamba Simba mmefanya kitu kibaya, mmefanyaje? Wapo wengi tu wanazungumzia kuhusu kuikosoa Simba, sisi tunaona ni pati ya mpira kwa sababu mawazo ya mpira yafanyaje? Hayafanani. Lakini tuwaulize ndugu zetu, kuna mtu mmoja katika Yanga ndio utaratibu wao, anaitwa Makame. Chama anachukua kuwa kiungo bora Tanzania, alimsifia kwamba hakuna katika Afrika Tanzania kama kiungo bora kama Chama. Alifuatwa na viongozi wa Yanga kuanzia leo usikae kwenye jukwaa la Yanga wala usikae kwa sisi, wewe sio mwenzetu. Je, kusifia mchezaji wa timu pinzani ni dhambi? Kwa Yanga ni kosa?
Hapo hajanijibu, bado hajanijibu swali langu.
Hapa ngoja.
Kwa nini wanataka kumpiga Mchome?
Mchome Tukana watu ambao tofauti, sio mambo ya mpira. Kagombana tu kwenye, ametukana miaka mingapi? Kapigwa na nani?
Huyu mwendazimu.
Sawa, Mchome kapigwa na nani? Mchome kafanya ugomvi binafsi wa kwake mwenyewe wa nje ya mpira, ndio maana watu wanataka kwenda kumpiga.
Toka kwa Mchome, toka kwa Mchome.
Unaelewa? Wako wengi tu wanazungumzia Simba, wako wengi.
Mnamchukia Saidi.
Saidi mpaka leo ni mwanachama wa Simba na kwenda nyinyi mnamhoji mpirani wa Simba na kuwepo na kwa yupo.
Kwa nini mnamchukia?
Alinyang'anywa kadi nani?
Anafanya vurugu na nani? Ndio Simba walivyo.
Alinyang'anywa kadi nani?
Na nani?
Kati ya huyo Dosa na wenzie alinyang'anywa kadi nani?
Na kufanyaje?
Kuwa kwamba sio mwanachama.
Si mtangaze vyombo vya habari mmemfuta mpaka wanachama hapa.
Nyang'anywa kadi na kuuliza.
Wewe ushizi nini?
Wewe mwendazimu.
Kwa sababu yeye katangaza mbele ya vyombo vya habari chama tumemfuta na tumtaki katika hapa, kamsifia Mavambo. Si ndio? Akanusha kwenye vyombo vya habari.
Mwanachama wa
Chizi huyu anaanza kusahau anayosema, anaanza kusahau anayosema mwenyewe.
Jibu swali. Jibu swali.
Sio brother, mwanachama, shabiki, mpenzi wa Simba na watu wa Yanga ni vitu viwili, mbingu na ardhi hawafanani, kwa sababu watu wa Simba wanasema wanachokiona kwenye Simba yao tofauti na Yanga.
Hajanijibu Jafeti.
Lakini
Jafeti, subiri kuambia kitu kimoja.
Bado hajajibu swali huyu.
Naomba tumalize.
Wewe si mwandishi wa habari.
Jafeti, wewe mimi unanikata kuongea kwa sababu hawa hoja ya kuongea hawana, kwa sababu wao wanamchukia Mchome, sawa, wao wanamchukia Saidi.
Jibu.
Kwa sababu gani?
Sio kweli.
Huo unafiki, sawa.
Sio kweli.
Sasa ndani ya Yanga, sawa, ndani ya Yanga hakuna mnafiki anayekaribishwa. Si ushaelewa? Hawa ni sigara kali, huku unawashwa huku unawashwa.
Haji unamfuata.
Wewe ndani ya Yanga huwezi kumruhusu mtu sigara kali kuna huku.
Haji kacha asifie msemaji.
Haji nani ndani ya Yanga?
Ni mwanachama wa Yanga.
Mwanachama na shabiki kama mashabiki wengine.
Sasa mnamfanyaje?
Tumfanye nini?
Acha msifie Mavambo na kama cha mwambie injinia amlete, mnamfanyaje?
Na watu kwani ndio tulimuongelea kama tunavyoongea? Na Haji tunaongea kama tunavyoongea.
Asimpangie engineer.
Sawa. Haji
Mrudishe nafasi yake. Mrudishe.
Hersi hawezi kukaa kumsikiliza eti Haji Manara. Hersi hawezi kukaa kumsikiliza Dosa. Hana muda huo mchafu.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
kwa hiyo Dosa sio makamu mwenyekiti
Ana.
Wapi?
wa station
Sio kweli.
Mimi sio
Unajua Jafet, naomba ni
kwenye group lenu, yani group lenu la Yanga.
kwa nini?
Mnamrudisha.
Kawaulize wanachama wa Yanga.
Chembela. Mbe baki Chembela jibu hilo.
Kaulize wanachama wa Yanga.
Huyu ndio alifukuza mzee huyu.
Sawa.
Alisema ni mzee, ajibu huyu.
Lakini
Babu.
Bana huyo
Jafet, naomba
Amemrudisha Chembela, amemrudisha Dosa.
Kumrudisha kivipi? Tumfukuze hapa station sisi tumfukuze.
Dosa wewe unamuuliza yuko wapi? Kwani Dosa yupo station?
yupo,
Kafukuzwa nani station?
hajafukuzwa stesheni, ila wanachouliza nafasi yake
Isipokuwa hajaambiwaje? Hajaambiwaje?
Nafasi gani?
Nasoro sogea hivi.
kwenye group lenu,
Sasa wewe muulize mwenyewe.
No, Jafeti samahani sana.
yupo au hayupo?
Sasa muulize mwenyewe, yupo au hayupo, muulize mwenyewe.
Jafeti samahani sana. Kuna kitu nimekiona hapa alafu hakiko sawa. Unajua sisi watoto wadogo.
Yule wanamlisha.
Huyu anataka kutupigisha shoti. Nilikwambia Yanga tuko makini sana. Maswala hapa tunakaa tunazungumza watu, alafu vitu havina afya, inakuwa sio sawa. Hapa ndo tunamaliza hivi.
Hem, tumalizeni huu mjadala.
Tunaongea football. Sasa masuala ya kutaja watu, umeona bwana, inakuwa sio sawa. Tuongee football kama maswala kuja kuniharibia kipindi changu hapa. Yaani kama mpango maalum. Sasa kama ametuma kuja kupigisha shoti, Yanga sio watoto kama hivyo.
Hivi mna tabia za kupigishana shoti?
Idara ya usajili wa wachezaji inajulikana. Ukitoa rai yako, maoni yako sawa, lakini usilazimishe ukalazimisha kwamba mchezaji fulani lazima nani. Yanga tuko hivyo. Wewe sifia, toa rai yako basi, ishia hapo. Lakini usimsemee mtu maneno. Ndio mistake ambayo tulikuwa tunaizungumza hapa. Lakini kusifia hatujakataza, unaweza kusifia kati na kati. Sio unamaliza maneno. Yanga na Simba tuna utamaduni huo sisi. Ndio maana nimekupa mifano. Tafuta clip Kisugu anawasifia wachezaji wa Yanga, tafuta Kisugu clip anaisifia ubingwa wa Yanga. Sasa yote unaona anakataa.
Wanasifia viongozi.
Kwa nini Kisugu alikuwa anagombana na kina Milaji wakati Simba wenzao? Kwa sababu wale walikuwa kwa against naye, yeye inamuuma. Sasa leo hii wanamuona huyu kapatia, uliyesifia unakuwa utafakari.
Wanakupigia makofi.
Hem, tumalize.
Mimi kumaliza kwangu, kama binadamu una akili timamu, ukimwona anaokukosoa ndo rafiki. Kama kila siku mtu anakusifia sio rafiki. Rafiki anakukosoa ndo rafiki. Kwa hiyo anaokukosoa wewe mwenyewe.
Kumbe Dosa anawakosoa ni rafiki au mimi sielewi?
Nisikilize nikusimulie. Ukimwona mtu anakukosoa ni rafiki. Huyo akukosoa, yeye alisema Hersi halali, huwezi ukamwambia rais wa Yanga halali kwa sababu kwa mchezaji mdogo muokota makopo.
Ambaye ndo Dosa sasa. Ni kauli tu aliyoitumia, ila kukosoa kwake yupo sahihi.
Kauli gani?
Hapo kakosoa akamwambia rais hajalala. Hapo kamkasifu rais, kamwambia rais hajalala, kocha hajalala. Hapo umekashifu. Hapo hujakosoa.
Yaani anakukwaa kwenye mazungumzo.
Kwa hiyo afanye nini ili Dosa aondokane na makando kando?
Sisi hatujaongea makando makando, sawa? Hii imeletwa imada. Kama inavyoletwa na watu ndio wanavyojibu.
Leta wenyewe wenyewe. Yaani haya
Kaileta nani?
Akaleta Masatu bwana.
Kaileta mtu wa Yanga, mbona kaanza kumuongelea Dosa hapa? Kuna mtu wa Yanga kamuongelea Dosa hapa?
Mzee Masatu
Masatu umetumwa bwana, tumekuja.
Sasa anapokuja maana katuuliza sisi.
Anatupika.
Unapokuja kutuuliza na sisi ndivyo tunavyokujibu.
bana, mimi niwashukuru sana.
Asante.
Masatu Yanga ina watu timamu bwana.